عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Eid Mubarak, Eid Mubarak, kulu am wa antum bikhair. Inshallah mpenzi mtazamaji, karibu sana katika utazamaji ulio bora. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo, na alhamdulillah leo ni siku ya tatu katika sikukuu ya Eid. Kwa hivyo nakutakia Eid iliyo nzuri, na inshallah kama ulikuwa na kambuzi na unashindwa utakapeleka wapi, basi tunakasubiri sana hapa Mukurweini inshallah. Kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, baridi hapa imezidi. Alhamdulillah, yote ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baridi imekuwa kali sana alhamdulillah. Lakini pamoja na hayo, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru nyote ambao mnatazama channel hii, nyote ambao mnatenga muda wenu kuweza kufuatilia yale ambayo yanatendeka katika channel hii na katika viwanja vya dawa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na kama mnavyojionea hapo nyuma mjengo wetu unaelekea kuisha, na kilichobaki kikubwa sasa hivi tunaingia katika mambo ya rangi na vile vile kuweka vioo. Tushaweka ground floor kwenye classes, alhamdulillah kuna glass ama kuna vioo, na first floor, second floor na third floor hatuna vioo. Kwa hivyo tukipata vioo tupate rangi, nafikiri mjengo wetu utakuwa unaelekea kuishaisha. Vile vile kitu kingine ambacho kimebaki kule ndani ambapo tutaweza kukuonyesha ni kuweka tiles, kwa sababu plaster imeisha. Hasa hapa hatuna kazi nyingine ya plaster, iwe ndani iwe nje, hatuna plaster kwa sababu alhamdulillah tumemaliza kazi ya plaster. Katika ile video nyingine ambayo tuliweza kuonyesha kule ndani, kule juu kabisa, ile third floor ilikuwa haina plaster, lakini sasa hivi khalas alhamdulillah. Kitu kingine nichukue fursa hii kabla hatujaingia ndani kuweza kujibu baadhi ya maneno ambayo niliona katika comment section ya ile video ambayo tulifanya juzi ya Eid, pale ambapo tuliweza kuwapokea viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa eneo hili la Mukurweini Mheshimiwa Anthony Kiai. Kuna baadhi ya watu ambao sijui kama waliwahi kutazama mkanda mzima au waliangalia mwanzo basi wakawa ni wenye kuhukumu kwamba tunakubali kufanya siasa msikitini na kuwaingiza wanasiasa msikitini. Niseme kwamba historia fupi ambayo sina muda wa kuelezea sasa hivi, ipo siku ambayo utakuja kuelezea Uislamu ulivyoanza Mukurweini na pale ambapo Uislamu umefika. Sio kazi ndogo, na ni kujitolelea mhanga. Ukisikia kujitoa mhanga basi ni kama huku, kwa sababu uongozi kwanza katika maeneo haya sio uongozi wa Kiislamu, na kama mnavyojua nchi yetu sio nchi ya Kiislamu. Viongozi wetu wamekuwa wakisema kwamba Kenya ni nchi ya Kikristo, na sisi hatuna vita na mtu. Kila mtu ana haki ya kusema anavyotaka kusema kikatiba. Niseme kwamba Uislamu hapa Mukurweini ni mchanga sana, ni mchanga sana na unatakiwa kulelewa, yaani tunaulea kwa hekima. Na Waislamu wamepitia madhila mengi sana, shida nyingi, na unapoona tukiwaleta hawa viongozi msikitini, kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu sana kwa wao kukubali wito na kutaka pia kufika msikitini, na wakaja wakajumuika nasi kama raia wa kawaida ama Waislamu wa kawaida ambao wana matatizo yao yanayohusu mambo yao binafsi, kuweza kuingiza msikitini na kueleza matatizo yetu 1, 2, 3. Kwa hivyo lengo kubwa la kuwaleta hawa viongozi msikitini ni waweze kujua yale ambayo sisi tunayoyapitia. Tumesemwa kwa mabaya, Uislamu umeeleweka vibaya sehemu nyingi katika ulimwengu huu, lakini tunapokaa na viongozi chini na kuwaeleza kwamba sisi Waislamu sio kama tunavyodhaniwa, sio kama tunavyofikiriwa. Uislamu umekuwa ukieleweka kwamba unafunza ugaidi.
Hapa Mukurweini vijana wengi ambao wamejiunga na dini ya Uislamu, wazee ambao wamejiunga na dini ya Uislamu, iwe ni kina wanaume na wanawake, wote ni watu walioupenda Uislamu, wameona mifano mwema ama tabia njema za Waislamu ambao wako hapa na wakataka kujiunga na dini hii ya Uislamu bila kulazimishwa. Na niseme kitu kimoja kwamba wale vijana wote ambao wamesilimu katika eneo hili la Mukurweini, sisi huwa tunaenda kwao nyumbani, tunakwenda kwa wale vijana nyumbani kwao kukutana na familia zao, wazazi wao, wasimamizi wao, na kuzungumza nao kuhusiana na swala nzima la hawa vijana kujiunga na dini ya Uislamu, kwa sababu tutaki tusikie baadaye kwamba kuna vijana walisilimu wakapotea, isemekane Waislamu wanawachukua vijana kuwapeleka sehemu zingine ambazo tumekuwa tukisikia maneno ambao sisi hatuna uhakika nayo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu wa Mukurweini ama Waislamu hapa Nyeri, na tunahakikisha kila anayetaka kuwa Muislamu tunahakikisha tunafika kwao nyumbani na tunaketi na watu wao chini, tunazungumza. Wengine wanasema sisi hatuna shida, wengine wana maoni yao wanasema kwamba kijana ana haki ya kuamua kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hivyo hatutaki mambo ya kuficha ficha, sisi hatuna siri, tunataka kila mmoja ajue kwamba Uislamu ni dini ya haki na ni dini ambayo vile vile ina haki ya kuwepo kama vile inavyosema Qur'ani, na ina haki ya kuwepo katika nchi hii kama vile ilivyo katiba yetu ya nchi ya Kenya. Na kila mmoja ana haki ya kuamua atafuata dini gani. Kwa hivyo hakuna kulazimisha mtu kuingia katika Uislamu na hakuna kumlazimisha mtu kutoka katika Uislamu. Vile vile hakuna kumlazimisha mtu kuacha dini yake, awe ni mtu wa kufuata mila, awe ni Mkristo, awe ni Baniani, awe ni Mungiki, au njia yote ile anayofuata, au imani yote ile ambayo anaamini. Sisi sio kazi yetu sisi Waislamu. Uislamu sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe wa Uislamu kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo atakayeupenda Uislamu anafuata kwa hiari yake, na atakayechukia tunataka achukie akiwa ashaelewa nini maana ya Uislamu. Na hatufikirii kwamba kuna mtu atauchukia Uislamu akishaelewa nini maana ya Uislamu. Hakuna. Kwa hivyo tunatarajia watu wengi watajiunga na Uislamu kwa kuuelewa Uislamu na kuupenda Uislamu. Vile vile ni wito kwa viongozi wa makanisa, viongozi wa kiserikali kutambua kwamba Uislamu umekuwepo Kenya hata kabla ya dini hizi zingine zote unazoziona kuwepo. Uislamu umetangulia na historia inajieleza vizuri sana. Kwa hivyo sisi tuna haki, na sitaki kusema haki zaidi, lakini tuna haki ya kuwepo na vile vile kuhubiri. Pita tu, kazi inaendelea mpenzi mtazamaji. Mafundi wanaendelea na kazi yao alhamdulillah. Kwa hivyo sitaki niseme mengi, na kwanza hata hao ambao wamecomment pia nawashukuru kwa sababu walitazama na wanafuatilia channel. Ni vizuri uweze kuelewa kitu, na ndio maana tuko na nambari za simu pale, ukipiga tu tutazungumza moja kwa moja. Kama una maoni, malalamiko, tuulize, tutakueleza. Msikiti sio sehemu ya kuja kufarikisha watu. Msikiti sio sehemu kwamba kama wanavyotaka kuleta ile fikra kwamba ni sehemu ya kupiga siasa. Hapana. Pia hawa wanasiasa tunawafanyia dawa. Ukimleta mbunge, maana hapa amekuja gavana, ameingia msikitini, tumempa maandiko, tumempa Qur'ani. Sasa yeye hata mbele ya Mwenyezi Mungu hawezi kusema mimi sikujua kama Uislamu sio dini, kwa sababu tushamfikishia. Akija yeye kama kiongozi ana haki pia kuzungumza kama kiongozi, lakini asiseme maneno ambayo ni ya kuwafarikisha Waislamu au kujenga chuki kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hapa amekuja mama wa kaunti, tumempokea, tumemfundisha Uislamu. Hasa yeye na yeye akitaka kufuata pia atafuata baada ya kuuelewa Uislamu. Vile vile wamekuja ma MCA, wamekuja mbunge ambaye ameingia juzi. Kwa hivyo uongozi, niseme uongozi, karibu uongozi wote wa kaunti ya Nyeri unatambua Uislamu kwamba wameshaingia hapa. Wanatambua na wanakubali sasa kwamba Uislamu upo. Kwa hivyo labda watu wajinga Labda watu wajinga, sijui wapumbavu tu ndo watakuwa wanaleta maneno ambayo ni ya kuchokoza watu. Lakini niseme pia hiyo ni juhudi kubwa sana kuweza kuwaleta hawa viongozi wote katika msikiti, na hata wafuasi wao wakiona kwamba viongozi wanakuja, pia nao wataondoa ile chuki, wataondoa hofu na uoga, na waweze kuona kwamba msikitini ni sehemu ya amani, ni sehemu nzuri na wanaweza kutembea. Alhamdulillah, watu wengi sana, maelfu ya watu wamekuja msikiti huu tangu ujengwe na tangu uanze kujengwa, kwa sababu wengi wanataka kujionea msikiti ukoje. Kumbuka kwamba huu ni msikiti wa kwanza kabisa katika eneo hili la Mukurweini. Katika constituency nzima ama sub county ya Mukurweini hakuna msikiti mwingine. Huu ndio msikiti wa kwanza katika Nyeri County ama katika Mount Kenya region yote, hizi kaunti zote, iwe ni Murang'a, iwe ni Nyeri, iwe ni Kirinyaga, iwe ni Nyandarua, iwe ni Kiambu, hapana center ya watu wa kusilimu au community center inayowaleta Waislamu na Wakristo pamoja kuja kusemezana, kuja kujifunza, kuondoa chuki na tofauti zao, watu kusemezana kwa njia nzuri. Hii ndio ya kwanza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kujalia ikamilike kwa haraka, ili community, sisemi Waislamu, tunasema community, waweze kukaa pamoja, kukaa katika meza moja, kula chakula pamoja na kujadiliana mambo ambayo yanawatenganisha. Tuweze kujua tofauti zetu za kiimani zilianzia wapi na vipi tunaweza kuishi kwa uwiano na kupendana na kuheshimiana, kila mtu na imani yake. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, ni ombi langu Mwenyezi Mungu atujalie kwamba jengo hili likamilike kwa haraka na kwa salama na kwa wepesi, na tunamshukuru kila anayechangia. Alhamdulillah, kama nimekwisha kueleza, kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya mwisho mwisho ambao tunatarajia kama tukipata nguvu inshallah kwa mwezi mmoja ambao tunaelekea, hili jengo basi litakuwa limekamilika kabisa. Nina imani ingekuwepo ni hela ambayo labda iko kwenye akaunti ya Straight Path, hili jengo kwa mwezi mmoja kuanzia sasa linaweza kuwa limekwisha, lakini kwa sababu sisi hatuna uwezo mkubwa, uwezo wetu ni wewe mtazamaji, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, chochote kile ambacho unachokituma, ikipatikana ni sementi kidogo inawekwa pale, ikipatikana ni rangi mkebe mmoja inawekwa pale. Kwa hivyo kama tutaenda hivi polepole, basi tutaingia mpaka next year, lakini hatuwezi kuachilia jengo hili. Alhamdulillah, kule tumetoka ni mbali. Wengi walipinga Uislamu, walipinga msikiti kujengwa huko mbeleni, kama ulivyosikia mbunge anasema yeye mwenyewe anajua kwamba kuna viongozi walipinga, lakini ilikuwaje mpaka sasa hivi mjengo umesimama? Sio juhudi yangu tu mimi Ramadhani, ni pamoja na dua zenu nyinyi watazamaji na Waislamu wenzetu. Kwa hivyo tushikamane kwenye dua, tuombe Mwenyezi Mungu ajalie Uislamu usambae na ueleweke vizuri na watu waishi kwa kupendana na kuheshimiana. Kwa hivyo inshallah, namwona imam kwa mbali akiwa amejikunyata, baridi ni kali, lakini baadaye labda akishapata pata lunch ama akipata chai nitamruhusu naye aje aweze kuzungumza, maana sasa akianza kuzungumza hapa atatetemeka. Kwa hivyo inshallah, mpenzi mtazamaji, nakatia hapa kidogo, lakini baadaye tuko pamoja inshallah. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Straight Path Online Dawah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutujalia sisi tukawa ni Waislamu na akatujalia tukawa na nia, moyo wa kuweza kufanya kazi ya da'wa. Tushukuru Allah kwamba leo hii tumesimama hapa katika markazi yetu ya Mukurweini, ambapo bado shughuli za ujenzi wa chuo ambacho kwamba ni cha kufunza watu katika dini ya Uislamu zinaendelea. Ijapokuwa tuko katika Eid, lakini kazi hapa inafanyika. Jumapili inaendelea, Ijumaa inaendelea, Jumamosi inaendelea, hata katika siku yenyewe ya Eid kazi ilikuwa inaendelea. Haya yote ni kwa sababu ya kukimbisha vipi ambavyo kwamba chuo hiki kitaweza kuisha ili tuweze kuwapa ilmu inayohitajika vijana wetu ambao kwamba wameingia katika Uislamu. Tukiwa katika Eid, alhamdulillah, sisi tuliswali juzi siku ya Jumapili, tukaswali swala yetu ya Eid al-Udhiya. Alhamdulillah, siku ya Jumamosi ambapo kwamba tuliweza kuswali swala ya Eid al-Adha. Twashukuru Allah, hiyo siku tuliweza kuwa na viongozi aina tofauti tofauti, viongozi mbalimbali ambao kwamba walikuwa pamoja na sisi katika sherehe ya Idi. Tunamshukuru Allah kwa sababu ya kuweza kuwapata, maana katika hawa hawa viongozi ni miongoni mwa wale ambao kwamba alipokuwa mama mwenye hapa na baba mwenye hapa wamepeana wakasema hapa pajengwe msikiti na iwe senta ya Waislamu. Kuna viongozi wa kiserikali wengine ambao kwamba walipinga wakasema ya kwamba hapa Mukurweini sub county hapawezi pakajengwa msikiti hata iweje. Alhamdulillah, twashukuru viongozi hawa hawa wa kisiasa waliweza kuchangia mpaka ikafaulu, tukaweza kujenga msikiti ukaweza kujengwa. Kwa hivyo kuja kwao walikuja kusalimia, kuwa pamoja na sisi, na alhamdulillah twashukuru Allah kwa sababu anayekuja hapa hatoki bure, anajua Uislamu ni nini. Si wale wanaoenda mahali wakifika tu watu tayari wanasherehekea, wanaomba sijui mbuzi, sijui kuku, sijui bata. Abadan. Hapa anayekuja yeyote anapata maandiko Uislamu unasemaje. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Wakul ta'alau ila kalimatin sawa. Leo hii nafikiri misikiti mingi utapata kuna siku inatengwa ama kuna mwezi unatengwa, utapata mapastors wanaingia katika misikiti kuenda kujionea misikiti na kaa vipi. Sasa itakuwaje akiwa yule ambaye kwamba anafunza watu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anaweza kukaribishwa kuingia msikitini, vipi kiongozi wa siasa asiweze kuingia? Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tulikuwa na viongozi kama hao katika msikiti wetu, wakajionea na tukawafunza katika Uislamu. Hili linachangia umoja na mshikamano na kuondoa ile dhana ambayo kwamba iko hapa. Nafikiri kuna wakati tuliongea tukawaeleza ya kwamba vijana wetu ambao kwamba wamesilimu wanafanyaje? Wanatishiwa, wakafuatwa mmoja mmoja, wakiambiwa wachana na dini ya Kiislamu, bila hivyo utapotea. Hata wengine wakawacha Uislamu kwa sababu ya uoga, maana kitishiwa hivyo anaenda kuambia wazazi, wazazi si Waislamu, tayari anaweza kufanya nini? Anaamua kuachana na Uislamu. Kwa hilo moja kwa moja tukaamua kushikana na viongozi wa serikali mbalimbali aina tofauti tofauti, kwa machifu tukashirikiana na wao, polisi tukashirikiana na wao, ma CID tukashirikiana na wao, DCC tukashirikiana na wao, mpaka viongozi wa kisiasa tukashirikiana na wao, ili waweze kujua ni nini Uislamu. La kushangaza ni kwamba sisi Waislamu dawa hatujaifanya. Leo hii tukiangalia matangazo kama ya Safaricom, Safaricom ilikuja juzi, nafikiri labda ilianza wakati labda wa rais wetu marehemu ambaye ni Kibaki, ndipo Safaricom ikaingia.
Lakini leo hii mpaka mtoto aliozaliwa Kenya hii, hata kama na umri, akifikisha umri wa miaka 3 4, anajua simu ni nini. Ana umri wa mwaka mmoja anajua simu ni nini, anajua Safaricom ni nini, kwa sababu ya ile dawa ambayo kwamba imefanywa kwa wingi mpaka ikaeleweka. Lakini Uislamu uliingia Kenya miaka mingi iliyopita kabla ya dini zingine zote, kama shekhe wangu alivyosema. Lakini bado hapa Mukurweini unampata mtu unamuuliza na anakuambia mimi sijui chochote katika Uislamu. Hajui. Si kwamba labda tunamwekelea, hajui katika Uislamu. Wengine wanatoka wanakuja kuingia ndani ya msikiti, rika yake ana wajukuu, lakini unamuuliza anakuambia leo ni mara yangu ya kwanza kuingia msikitini. Kama MP wetu ambaye juzi alipofika alisema ni mara ngapi? Mara ya pili kuingia katika msikiti. Tayari huyu mtu bado hajapata watu wa kumpa dawa. Hawa watu wanahitaji kuelezwa Uislamu ni nini. Sio kwamba wanauchukia Uislamu kwa ubaya, wanauchukia kwa sababu hawaujui. Ndiyo maana katika markazi yetu tumeiweka tofauti na zile markazi zingine. Utapata markazi ya tahfidhi al-Qur'ani, markazi ya ilmu, markazi ya nini. Alhamdulillah, ni juhudi ya dini ambayo kwamba inafanyika. Lakini hapa tumeweka ni markazi ya kuwafundisha watu na kuwaonesha watu ni nini Uislamu. Waliokuja juzi wote walijionea, mpaka maandiko yanatoka katika Qur'ani, wanaelezwa ya kwamba sherehe ya Idi imo ndani ya Biblia na wanaoneshwa. Kwa hivyo hilo linakuja aje? Hilo moja kwa moja anashtuka na anaonyeshwa katika Biblia na anakubali ni kweli liko. Anaulizwa uko tayari kuingia katika Uislamu? Anasema bado kidogo nafuatilia, lakini nitakuja. Kwa hivyo watukufu wa Islam, vile vile tujue ya kwamba hawa wanasiasa ni ndugu zetu, ni wanadamu, wanahitaji dawa, sio wale wa kwamba eti tuwatenge. Iwapo tunashirikiana mpaka na mapastors, lazima wanasiasa tuwashirikishe kwa kuweza kuwajuza katika Uislamu. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, hapa sisi yetu ni dini katika mambo ya kielimu. Hatuko katika mambo ya kwamba eti tunaleta mwanasiasa tuombe, abadala. Sisi tunamleta mwanasiasa aje hapa, aje tumfunze katika Uislamu, tumueleze katika Uislamu na tumuoneshe markazi ya Uislamu. Na anajua alifika, akiulizwa unajua, atasema anajua. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tukisema tutafunga jengo hili liwe ni special kwa Waislamu peke yake, watu taqii peke yake, basi Uislamu utabaki na watu wawili, vile ambavyo kwamba hapa mahala palipewana miaka mingi iliyopita, lakini bado Muislamu ambaye kwamba alikuwa anaswali kikweli alikuwa ni mmoja na familia yake. Lakini hivi sasa kwa sababu ya kuweka open, vijana wanakuja kutoka center tofauti tofauti. Vile tukienda kupeleka dawa ile dawa yetu mtaani, unapata baada ya muda wanakuja wanakuja wanakuja, mwisho unapata wanaingia katika Uislamu. Kwa hivyo watukufu wa Uislamu, tunachozungumzia ni kwamba wewe Muislamu, la tuzaku anfusakum inna Allaha huwa a'lamu biman ittaqa. Usijikuze kwa jifikiria ya kwamba wewe ni bora zaidi, ukamsahau yule ambaye kwamba naye pia anakuhitaji. Kwa hadithi maarufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba wake akaona jeneza ambalo kwamba linapitishwa la mtu ambaye anaenda kuzikwa, mtu ambaye kwamba si Muislamu, akatoa machozi, akaulizwa, mbona unalia na yule anayepita ni Myahudi tu, kafiri yule anaenda kuzikwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Yule ni katika ummati wangu, amenitoka, ili hali huenda kama hajapata ujumbe. Inakuwaje leo hii sisi watu tuko nao tusiwaeleze ujumbe? Beli tunaona majeneza ngapi ambazo kwamba zimegongwa na mbao, masanduku yametengenezwa, watu wanaenda kuzikwa, ili hali hatujawapa ujumbe. Haya yote ni masuulia kwetu sisi, tutaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukimuona unasema yule nkafiri, hujampa hata aya moja, hujamueleza dini ni nini, hujamueleza Mwenyezi Mungu ni nani, hujamueleza Qur'ani ni nini. Wengine tunawauliza, unajua Uislamu? Anasema mimi najua Waislamu wanaomba Muhammad. Mimi najua Waislamu wanaomba nani? Muhammad. Hii dini yenu ya Muhammad. Hivyo ndivyo ambavyo mtu anajua ya kwamba dini hii ni dini ya Muhammad. Hawajui kwamba dini hii ni ya Allah.
Na huyo mtu anakaa mpaka anakufa, na jirani Muislamu, marafiki ana Waislamu, lakini Uislamu haujui. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, twashukuru Mwenyezi Mungu, leo bado ni siku ya Eid, siku ya tatu ambazo kwamba ni miongoni mwa zile siku ambazo kwamba ni za kuanika nyama. Wapenzi watazamaji, tunawaomba tuendelee na mjengo, tuumalize kama mlivyoelezewa. Kama pesa itapatikaniwa, kuna mwezi mmoja ambao umebakia mjengo uishe. Kama tutaenda mwendo wetu wa kinyonga, tutafika pale ambapo kwamba tumeenda polepole, edha miezi mitatu, minne, mitano vile vile. Lakini kama tutajikaza, tuhakikishe tuna mwezi mmoja ya kuweza kumaliza jengo hili na elimu ya dini iendelee, ufahamu kuhusu Uislamu ujulikaniwe. Kwa hivyo hatuko hapa kwa sababu ya kutenganisha watu, hatuko hapa kwa sababu ya kujiona sisi ni bora kuliko wengine. Ubora wetu utapatikaniwa iwapo tutafanya nini? Tutaamrisha watu katika mema na kuwakataza watu yaliyo maovu. Huo ndio ubora wetu. Lakini si ubora kwamba mimi ni Muislamu. Ubora ni pale ambapo kwamba tunaamrisha watu katika mema na tunakataza watu katika maovu na tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, basi hapo ndiyo itakuwa ubora wetu na kufanya kazi alokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwafahamisha watu ni nini Uislamu. Tuna imani Mwenyezi Mungu akijalia, labda saa hii tutasema ni mwaka mmoja tumemaliza. Tukimaliza mwaka mwingine wa pili, sub county ya Mukurweini yote, hata mtoto mdogo utamuuliza atakwambia Uislamu ni nini. Wabillahi taufik, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma tunawaambia, Tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia, tuweni na himma kulingania.
Ndiyo ya kwandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
Wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma tunawaambia, tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia, tuweni na himma kulingania.
Ndiyo ya kwandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.